Introduced me the hiyo time ndo kulikuwa na Gaza. Yeah, hiyo time ndo kulikuwa na Gaza na ndio tulikuwa tumeanza yani wase wanaanza kuingizwa kwa group sasa.
Recruitments.
Yeah. So Matopeni kulikuwa na ile area huko chini hivyo kwa Siwi huko Portmore sasa. Time saa ungeshuka hivi ilikuwa mbaya, yeah. Ilikuwa mbaya, ilikuwa yani mtaa ungeshuka hivi na yani udunge tu self fulani, umeanza tu kumulikwa, masansi wanakuita watu, unaanza like it was so bad like that. Lakini hiyo ndio ilikuwa kodi yetu. Tulikuwa kushuka unaficha hivi hai moja, alafu design kaa hivi mawigi fulani kaa hivi, wakashika vijana, vijana upigwa shoka ya kichwa, mwingine imagine unauliwa hadi mbele ya mama yako.
Hiyo kushuka.
Imagine that situation. Mama yako anaambiwa akijaribu kukaribia, au sasa umeisha kabisa. Life in ghetto is not easy. Si kurahisi, si kurahisi kabisa. Mademu kwa wanapitia. Like you wake up in the morning, you look at the situation at home, unasema hii si maisha, hii si maisha. Na unapatanga hiyo ndio inapelekanga saa madem wanaanza kuingia sasa kwa vitu mbaya. Okay. Hi guys, kwa majina naitwa Mercy Kachea, official name, jina mtaani pale najulikana kama Mercy Shanti, Shanti sana sana. Mi nimetoka 1960 Kayole huko huko Matopeni huko ndani.
Kondani.
Shout out to my hood.
Ehe.
Okay, mimi nimelelewa Kayole na nimegrowia Kayole, like all of my life imekuwa tu Yole. Na most of them mkisikiza lugha yangu mingi itakuwa tu Sheng, si unajua tu, si ndio wenye Sheng, si ndio wenye Sheng,
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, usitupeleke mbio, usitupeleke mbio. Mbona Oyole mnajisikianga mko na sheng yenu?
sasa si ndio wenye Shembeteng, si ndio tunatonga hiyo lugha sasa, tuna distribute sasa kwa wasi wa D wa ghetto, si ndio kusema bas bas bana bana, sikinyesha Shembeteng itaprosper.
Oh, nyinyi ndio masterminds, nyinyi ndio kusema. Acha hizo.
Ai, si tunaomoka
Nasikia mnatoa mpaka dictionary.
bana ya shembe bas hapo bana, akina master wa Kayole bana, ni ukweli,
Ah, kuna ati nyinyi ndio source ya Shembeteng. Anyway, so tueleze life ya ghetto ukiwa mless ilikuwaje, na we ni mtu wangapi kwa familia yenu?
yeah. Oh God. Okay, mi nimelelewa, mamangu alijipata hadi yeye alijipata akiwa ghetto, akaolewa ghetto and hakuolewa ati na msee fiti, yaani life ya ghetto tu, ukiolewa tu na msee mwenye amelelewa naye mtaa moja, kuna venye tu hamwezi enda mahali. Mi kulingana na venye mi nimeona life.
Yeah.
So mi nimelelewa, nilipata madhe ameolewa na mzae wakanizaa. I'm the first born and we are four of us, ni dem na machali wawili, na madhe amekuwa tu akistruggle na sisi like from the time, yani from the start, tangu tu nijijue madhe amekuwa tu akiteseka na sisi.
Alo.
So like life imekuwa tu noma tu, yani tulikuwa hadi watu wamekapitia ghetto, tunakapitia manzi, yani kuna inafikanga time hamuna hadi kitu ya kudishi, mnakaa hadi siku 3 mko njaa, yani ile life ya ghetto ile hauwezi taka yani kuipitia tena.
Kama first born kuzaliwa kwa familia, niko sure kwamba kuna zile challenges ambazo first born hukutana nazo.
Pitia, yeah.
Kama wewe wakati ulizaliwa, condition yenye ulipata mam ndani, wewe ulizoeaje ndio aweze kuzaa wengine?
Okay, mimi nilizaliwa nikiwa first born, then it happened that unajua sasa Kayole tunakuanga na shule most zizi kwa sponsored, unaona?
Yes.
So like ma sponsor ukam ghetto kutafuta madem, then they sponsor them.
Yes.
So it happened me I was lucky, then nikapelekwa shule yenye iko sponsored. So I was in primary school, ilikuwa boarding school and nilikuwa nalipua kila kitu. So like but my brothers huku home ndo walikuwa wanapitia sana. So like nilikuwa nikienda shule, the sponsored school, We were provided with everything. Shout out to Spring Valley Baptist. Yeah.
Wow.
Yeah.
Unasema inaitwa Spring?
Huko nimesomea Spring Valley Baptist. Iko hapo Spring, ukiteremka tu na Janki, Kayole Junction. Yeah, their school, yeah.
Springy. Ay, mtanimaliza na Sheng jamani.
Shout out to it. Shout out to it, manzi.
Shout out.
Hiyo shule imegrow wasee wengi manzi. So like mi nimesomea boarding in my primary school from class 6 till class 8, na I thank God because of it nikamaliza shule. Juu mimi hukaa chini ninaangalia hivi nasema kaa si hiyo shule sahii singekuwa hapa, ningekuwa nisha manyuri ya kitambo.
Haungekuwa hapa.
So like my brothers pia, them they didn't get a chance to go to that school. So mabro wangu wamesomea Kayole 1 na watu wase wanaijua tu. Yeah, and my sis there, it was so challenging. So like ile time mi nikicome home from boarding, like for our vacation, like wakiniambia ni zile challenges zenye hupitia, like wewe ka first born na feel manzi, hii life hapana, lazima nifanye kitu, alafu unaona ndio first born, unasema hapana, siku rahisi.
Lazima nijitume.
So life ikakuwa tu hivyo hard hadi nikamaliza chuo class 8, and hapo bado nilikuwa tu mtu poa juu nilikuwa in a Christian school bana, nilikuwa kwa church.
Mtoto mzuri.
I was so good, I was so good.
Mtoto wa Mungu.
Bas, nilikuwa nimeokoka kabisa. So alafu sasa ukishafika 8, then they leave you sasa, hawataki kujua like hiyo part ingine ya life yako, like high school utaenda aje. So like kutoka sasa nje hapo ndo unatokanga sasa nje, unaona sasa nilikuwa boarding, sasa ndio sasa nimeachiliwa out to the kwa street sasa, ghetto sasa, nirudi sasa home sasa, niende sasa sinafaa kwenda high school bas.
Umetoka boarding? High school.
Sasa hapo unaonanga sasa umemaliza shule, unaona umefika class 8. Hiyo time tulikuwa na kierere, unaona umemaliza class 8 sasa hapo unajisikia, alafu wewe ni mdem. So like hapo sasa time nimetoka nje hapo ndo sasa ni upatana na maarifu wa mtaa sasa, maarifu wa ghetto. Unajua kila mtu amelelewa different. So like unajua tu bad company tu. So madem unapatana maarif wanakuambia, hey, hakuna haja kwenda high school, unaenda high school fanya nini? Masomo inakusaidia na nini? Wanakuchachanga, wanakuonyesha hadi example, huyu amesoma amefika hadi uni, ameenda wapi, ako na job gani?
Enyewe una feel enyewe.
Na unaona msee akapitia, unaona huyu amemaliza chuo na ndio huyu ako hapa what. Alafu ni ile umetokea chuo unafaa kwenda high school, madhe ana njia, ana ani school fees ya kukupeleka high school, hadi umeitwa shule poa, but sasa fee ndio ngori.
Yes. Ngori.
Yeah, so like hadi wewe first born unasema sasa hadi surely una give up tu, unaona hakuna njia. So mi nikapatana tu na maarif wenye sasa ndo waliniintroduce kwa street. Yeah. Na hapo ndo pia that part of my life it was so challenging. Design, yani nikikaa hivi hadi walio nakumbukanga nasema wa enyewe ni God. It's God. Yeah.
Hiyo time hujaingia form 1 bado.
Bado sijaingia form 1. Sasa si nile unamalizanga 8 then umetoka saa maisha ya nje unaenda
Ungoje kidogo mzazi atafute pesa ndio uweze kujoin. Ako ka season.
sasa hiyo part hako ka season sasa. Hapo ndo sasa unasikianga unaona ile, alafu unajua tukiwa shule mwalimu alikuwa anakuambia msifikiri maisha ya nje ni poa. Hiyo maisha ya nje hiyo time kidogo, like you'll feel so like umetoka nje ulikuwa una expect hivi, una expect that life iko rahisi, like you gonna tutaenjoy, but unapata mambo ni different.
Yes.
So hapo ndio yeah, my journey started of my crime life. Unajua tu ni Kayole, mtaa ni Kayole tu 1960 kunajulikana tu ni kwa wabaya, wasee tu wabaya.
1960. Yes.
So hapo sasa so Titus,
Unaanzia wapi?
naanzia wapi?
Ulijoin, ulikutana na nani hawa na wanakupeleka wapi na nini mnaanza kufanya?
Okay, sasa hapo ndo unapatanga mdem tu, mi sijui inakuanga ni God ama ni shetani. Unapatana na bese mwenye mpata naye wa kwanza, yani si ule mdem, yani ako tu fine, ni ule mwenye tu atakupoteza.
So me when I got out, kulikuwa na rafiki yangu, sitamtaja jina,
Yes.
and she introduced me the hiyo time ndo kulikuwa na Gaza. Yeah, hiyo time ndo kulikuwa na Gaza na ndio tulikuwa tumeanza yani wase wanaanza kuingizwa kwa group sasa.
Recruitments.
Yeah. So Matopeni kulikuwa na ile area huko chini hivyo kwa Siwi huko Portmore sasa ndo penye tulikuwanga tuna stayingi. Na unapata yani umeingisha, yani mzazi hadi anajaribu kuongelesha, anajaribu kukuambia hii group sitembee nayo, wanakuanga, lakini hiyo saa hiyo sijui unakuwa umefungwa macho, you're like mzazi wangu hakuna kenye ananiambia. So mdemo uni introduce kwa na mostly uko machali, mi nimework na machali sana, mavijana wa mtaa. So tukaingia hivyo huko hivyo Portmore, tukaanzanga saa hapo ndo saa pia unaingianga kwa drugs, unapata umejiingiza, introduciwa kwa bangi, kwa tei nini macosmos. But yeah, sasa si huyu mdem sasa ndio akaniintroduce kwa marafiki zake au vijana na wakanipiga, they told me about how things go over there na venye staff hufanya nini nini. So but unaona ni ile umeintroduciwa pia wewe hapo uko mdogo, like hutaki bado kuingia, bado yuko ndani, so like bado unaogopa, then you're like I'm the first born, alafu story mob umesikia pia za mtaani, kitu pia inakuambia bado ufanye kitu poa.
Yes.
So like hapo hiyo time ya fao mi nikakatanga kujoin, nikataa kujoin Gaza. So si ndio sasa I don't know what happened, then nikapata opportunity, my mom akapata do, nikapelekwa boarding school. Yeah.
Hapo umeintroduciwa Gaza, lakini umefeel manzee, mi ni firstborn.
Hapo bado niko first born na hapa kufocus bado uko na baya, you're like unaangalia bado situation ya home, unasema bado nataka hii masomo bado itanisaidia.
Una fumble kwanza. Okay.
Yeah. So like nikatulia, then mom, I don't know, niseme ni God, nikapata another sponsor.
Wow.
Yeah, and akasema atanilipia fee from form 1 to form 4, yeah, high school. So I joined the high school, Kiru Girls Macha, but nikaenda shule and then mtu mbaya tu kwa tu mtu mbaya, nikaenda high school and then I was so huko shule pia nikaanza kumisbehave manzi. Imagine nimelipwa sponsored shule, nimelipwa hadi form 1 hadi form 4. Then we started dealing with drugs sasa, kaanza sasa kuuza mabangi shule.
Unatoa wapi bangi shule?
Kuna tu njia tu, yani it was so, yani vitu zenye zifanyika, you ask yourself like nowadays unakaa chini unajiuliza like this stuff, yeah, like how do they happen? Like unajua hadi wochi wako involved sometimes, hadi walimu, yeah, but sasa ukipatikana ni wewe, unaona. So like shule ni ya madem, but unajua tu kuna wase wa Kanairo kwanza, wase wa Kanairo ndo watu hiyo wanakuanga tu, yani they can't live with those things. So like hao ndo tulikuwa tunauzia most, wase wa kutoka Kariobangi yani unajua sasa shule ni ile mmeletwa wase wote, people from everywhere, amjuani, like mmekutana shule. So like mnauza and then uko form one kwanza ni kuintroduciwa hadi umeintroduciwa, so like pia hujui venye rada yani iko poa. So like I was found form one, then nikapigwa ex yangu, nikaambwa sasa my mama akaambwa sasa huyu msichana, and then unajua sasa ni ile yani ukiishi ghetto, like even now I'm reformed, I was so bad, yani nilikuwa natishianga kila mtu, like I was so a bully, yeah, I was so, nilikuwa tu yani msee mwingine tu mbaya kabisa.
Upewa G?
So my mom akapigiwa phone akaambiwa, wewe kujia mtoto wako na we don't want her in this school, Sasa mchukue mwende naye nyumbani. Tukakaa na mom home and she started talking to me, akaniuliza, wewe unatakaje na maisha yako? Unataka kusoma ama unatakaje? Mimi nikamwambia mi sitaki kusoma, sioni venye hii masomo inasaidia watu kwa life, masomo ni ya nini? And my mom akani advice and she told me, sasa huwezi iona, but kwa life baadaye you know the meaning of it. So my mama akaniambia option yenyewe tumebaki nani ni kupeleke day school sasa. Je, huwezi kaa hapa na mimi. Mimi ndakupeleka day school because boarding school sasa yani unaharibika kabisa. Nikamwambia ni sawa, naingia day school. So hapo ndo nikapelekwa shule ingine tu hapo mtaani inaitwa Morning Star. Mimi nikaenda shule, I started going to school, but sasa unaona nimekuja sasa mtaa. Unaona sasa nimetolewa boarding, at least huko sikuwa yani kwa mtaa, as in hadi staff mob mbaya zingenipata hivyo boarding. Sasa hii nimekuja mtaa, niko kwa shule ya mtaa, naenda shule hapa kwa hii njia ya kurudi home, hakuna mtu anajua nini will happen.
Na unaenda day school.
So kakuanga naendanga shule narudi. Ai, hapo sasa ndo pia I joined the, kuna kwa tu ni mbogi tu ya mtaa, mnashikana, mnaanza kupeana tu ma advice zingine za ufala, unapata umeingia into drugs tena. Wewe ukitokea shule unaingia chocho, unavuta vitu zako, unarudi mtaa. Ukirudi mtaa madhe anakuambia hivi, unaona ni kama hakuna kitu anakuambia, like yeah. So ikakuwa tu hivyo, and then from 3 ndio sasa Gaza ikakuwa into more, yeah, ikakuwa ndo sasa imejulikana kabisa.
Nimejulikana.
Sasa hapo ndio nikaanza kuwork sasa na hawa wase wenye mpaka walikuwa wanaibianga masanse. Yeah, unajua sasa tuko day, so kulikuwa na machali fulani, alafu shule yetu ilikuwa tu yani ya wase tu notorious, wase wote wametoka sijui shule gani, wanakuja wanaingizwa hiyo shule. So umepata yani ile shule si ka shule, ni yani ni shule tu ya watu vichwa ngumu. Yani shule za ghetto zinakuanga tu funny hivyo, yani like I don't even teachers can't, they can't control you, like mmewashinda hadi they wanakuacha tu, yani wanawaacha mfanye life ni yenu, yeah.
Yes.
So like it used to happen that mi nilikuwa natembea na wasee, lakini mi sikuwa najua kama wasee wako ndani into those stuff. So ni ile tu worry, kumbe wasee wauchainwa hadi masanse asubuhi, alafu wanakaa mchuo, na mi sikuwa na rada.
Wanachai masanse asubuhi.
Wanachai masanse. Sasa ni ile mokoro wako anajua umeenda chuo asubuhi like 5 umeamka, then anajua umeenda chuo, kumbe hao wameenda nini zao, njaro zao. So machali walikuwa wanaingianga hiyo scene ilifanyikanga nilikuwa form 3, wakaingia wakachai sanse, wakamtoka jale ile kumbato na wakachukua ndenga yake. Alafu sijui walikuwa tu mafala, wakakuja nayo shule surely. So ni ile tukaonye, ni ile sasa msako ikaanza mtaani, alafu walimumanyoria. Sasa ilikuwa scene kabisa. Sasa kukaa mtaani, kukaa mchuo, sasa si kumbe nini inaendelea, investigation nini nini. Sasa si masanse wakakujanga shule, mi nikasikia nimetajwa ati natembeanga na vijana fulani na fulani. Mi nikauliza kwani rada kunaendeleaje? Sasa ndio tukapelekwa Kayole police station kuandika statement ni nini.
Na uko kwa uniform saa hiyo.
Yeah, ni imagine sasa uko chuo like form 3 na ni mdem. Kwanza kitu mbaya ni hatua ni mdem na wasimpatikana nao kwa crime ni wachali. Unajua hakuna kitu mbaya kaa hiyo. Yeah, so like it was so bad. So tukaingishwa sanse, naulizwa statement, naulizwa msichana, nini mbaya na wewe? Ulikuwa nao vijana mnafanya nini? Mimi unajua sasa hapo huwezi peana na hujui kenye hadi inaendelea. Alafu mwarifu wangu wako amenipeleka na rada. So hao vijana ilibidi ngo wameshikwa hadi wale wako ndani. Yeah, they're in remand, wako huko ndani.
Na wewe ikakuwaje?
Sasa ndio imagine walikuwa tu wase, lakini usema yani mamuri wa mtaa pia huko hawakuwa. Mi wakunitoa. They just said tukukuwa na yeye kwa crime, Yeye hakuna venye anajua, yeye tu ni arifu yangu. Yeah, so kutoka hapo ndio picha yangu ikachukuliwanga na masansi.
Nini picha?
Yeah.
Alo, tena.
Zile ikachukuliwa na masansi, you have to clear. So mi nikakuwa picha yangu kwa mapolisi and my mom akajua. So my mom, by the way, she's a pastor and she used to pray a lot. Even she was asking God like, mimi niko hivi, mbona mtoto wangu anaenda hii njia, like what's happening? Then my mom akaniambia, wa sasa mi venye naona huku, mi naona tu nikikuzika, like juu ilikuwa inafika time yani hadi mom sasa amekaa hivi, alafu amekaa hivi maarifu wangu, yani watu wenye wananikujia home ni watu tu wengine wanakaa tu sijui aje, wase wananikujia wanaona tu ni wasee tu wa sasa hiyo time ndio pia wase wenye wananikujia ni wasee tu hayuko poa.
Hivyo.
Madhe anasikia akina sijui Abdul walienda kufanya crime sijui wapi, na wananikamia mtaa, you know, like madhe sasa akaanza kuniojingi like, mbona unafanyanga nini nao vijana, like what do you carry for them, like so madhe akaanza kunishuku hivyo.
Yeah.
Then nikamwambia, hey mom, zi hakuna kitu kaa hiyo, mi tu ni maarifu mamuri wa mtaa, mi hakuna kitu kaa hiyo, juu pia huwezi jipeana kwa mguru. Yeah. So ikakuwa tu hivyo, ndio hiyo ndio life, hiyo ndio mtindo. Then sasa maarifu wangu wakaanza kuangushangwa sasa. Kuna time maarifu wangu wawili walipigwa mob. Mavijana, mi sikuwa natembea na madem sana. Madem labda tu arifu yangu tu mmoja na hadi yeye ribaki alipeana. So machali ndio nilikuwa natembeanga nao and then it happened sasa mamori wangu wawili sasa ndo walimanyoria, walipigwa mob and then
Walikuwa wameenda kufanya nini?
sasa alafu unajua sasa ukiwa wizi you can just do anything, just wewe unafanya tu anything uibe. So hao vijana ni mi sijui ndasemaje, like sometimes tunasemanga ni certain work. Imagine they just steal, wakaibia tu mama wa kibanda. Yeah, they just wakarimua mandizi wanazitupa chini hadi sikuiba, yani ile kuvurugu.
Mm, mm, mm.
And ni wasi wa mtaa hadi hao watu wa area wanawajua, but ni ile wakasema enough is enough, wakashika vijana. Vijana hupigwa shoka ya kichwa, mwingine imagine unauliwa hadi mbele ya mama yako. Imagine that situation. Mama yako anaambiwa akijaribu kukaribia au sasa umeisha kabisa. So like vijana wakapigwa and then they died. Sasa hapo ndio sasa watu wakaanza kwenda scattered ways. Juu tulikuanga labda jioni mnaambua, juu saa hapo ndio tulikuanga na ile jeshi ya mtaa tu. I don't want to get into it, but hiyo ndapiga time ingine.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah. Kulikuwa saa na penye place tulikuwa tuna meeting, ndio saa mnapigwa ma mission, mnaenda mission yenyu alafu mnarudi. Sasa hapo ndio vijana sasa venye hao vijana maarifu wetu walimanyoria, ndio sasa hapo tukaanza kulegeza kiasi, tukaanza kutulia tulia kiasi, kuficha white.
Na hii time ungali shule ama umemaliza sasa?
Sasa hapo ndio niko form 3, alafu ndio time sasa Gaza sasa ikakuwa big, if you can remember hapo 2018, yeah.
Imeanza kujulikana.
Time sasa Claire ndo akakamingi akamanyoria kina Mwani, yeah.
Ya, Claire ni ule dem alikuwa na nywele kaa hii yako namkumbuka.
Bana, lakini unachoma usifanyai bana, yeah. Tulikuwa tunashikanga hivi by the way.
But kwa picha ukimwangalia pale kwa mtandao ako na nywele inakaa ja inakaa kama hii yako ya sure.
Yeah, similar, yeah. But ni kweli, alafu kuna time saa ungeshuka hivi ilikuwa mbaya, yeah. Ilikuwa mbaya, ilikuwa yani mtaa ungeshuka hivi na yani udunge tu self fulani, umeanza tu kumulikwa, masansi wanakuita watu, unaanza like it was so bad like that. Lakini hiyo ndio ilikuwa kodi yetu. Tulikuwa kushuka unaficha hivi hai moja alafu design kaa hivi mawigi fulani kaa hivi.
Hiyo kushuka.
Hiyo ndio ilikuwa nini yetu.
My viewers, now you've known the reason behind alikuwa anaitwa Claire, the trending Claire, the vibe, Mwani.
Kwa Claire Divive, Adivive na Mwani. Yeah.
Mkimwangalia pale kwa mitandao, ukienda ku Google, I think utapatana naye. Ni picha ambayo ilipostiwa sana pale Nairobi Crime Free, ambayo kitambo I think ilikuwanga ni Dandora Crime Free.
Yeah.
So hiyo picha iko pale, waenda ukiangalia, most of the time walikuwa wanafunika side moja na nywele.
You can see. Yeah.
You can see. And watu walikuwa wanavaanga wig kaa hizi.
Yes.
Yeah.
Ehe, so hapo kwa form 3 mambo watu wanaangushwa.
Watu hapo ndo wasi wakaanza kuangushwa and then hiyo support ya crime ndio tumesema because of time we gonna talk on it next time.
Okay.
Yeah, but for now I would just wanted to like tell my life like in ghetto, like yeah, like life in ghetto is not easy.
Yeah, sure.
Si kurahisi, si kurahisi kabisa. Mademu kwa wanapitia. Like you wake up in the morning, you look at the situation at home, unasema hii si maisha, hii si maisha. Na unapatanga hiyo ndio inapelekanga saa madem wanaanza kuingia sasa kwa vitu mbaya. Juu unatafuta all ways of making money, unaona hakuna job, gava hakuna venye inawasaidia.
Like
So like unaona tu acha nitafute hii do ya haraka. Do ya haraka ni nini? Crime, drugs.
Crime. So like wewe by the time ufike form 4, kukuja kumaliza form 4, tueleze hii journey ilikuwaje?
Yeah.
Hapo umeingia into crime, hapo uko shule, hapo uko madre.
Niko madre. Okay. Mi sasa hii time sasa ndio nimaliza hadi form 4. Let's say kitu ya kwanza nasemanga nimalize form 4 because of my mom's prayer. Alikuwa anaomba, mamangu ameniombea kabisa. Like hiyo tu ndio nasema. Other than that ningekuwa nishaisha mimi. So mi venye nilipelekwa boarding school hapo sasa ndio nikaingilia group, ikakuwa tunafanyanga shughuli chuo home, shughuli chuo home. So hapo pia life ikakuwa pia hard. Unapata saa ingine tunaingia D, tumeingia D tu. Unajua sasa alafu ni ile huwezi choma mtaa yako. So tunaingianga D, D huko ndo tunapiga shughuli, mnaingia Kariobangi, Huruma, Mathare, hizo area zote, Coach.
Labda mama, kabla tuende sana hivyo, mkiingia nini mlikuwa mnafanya?
Okay.
Like wewe kama dem kwa ile mission, na kumbuka kwamba umetuambia wewe ulipenda sana kutembea na machali, labda tueleze tu kidogo, kwa hiyo kundi lenu mlikuwa mnafanya nini?
Mdem. Yeah. Mission yangu. Okay. So unaona mi nikienda kuiba na kwenda kufanya crime na machali. Sasa unaona mi ni mdem na mi ni mdem fiti. Nikidungia fine, hakuna mse anaweza jua huyu alikuwa na wale wasi, unaona? Hao wanaenda wana grab kitu kama ni tenje manini, mi napewa. Alafu most kwa tunaifanya na nduthi. Mkiingia sana nabeba na watu wawili wawili. Wale ni wa kugrab, alafu mi ni wa kusunda. Grab wanasunda. Then tunaingia mtaa, tukifika site tuna count vitu zinapelekwa kuuzwa, kani do mnagawana, alafu hivyo life tu inaendelea. So hapo unaonanga do ni fine, unapiga luku uende kuua mtaa mzima, but hadi ukikaa tena hivi unapata ile do imeisha, hiyo do ikusaidiangi, hakuna penye huenda unapata yani, alafu ni ile ukipata unajua sasa uko kwa madrug, do zote unapata umetumia tu kwa matire, umeshika jaba, sasa uko tu kwa drug, yani hiyo do ikusaidiangi.
Yeah.
So like hadi ukikaa chini hivi unajiambia was jana nilikuwa mission, tulikula kakinde, tulikula kapatano, do ziko wapi? Sasa hapo unapatanga hakuna.
Na ndio ukuje ufanye mtihani wa form 4, ukae chini, ukae kutulia, ilikuwaje?
Off Okay. Hey. Hapo so hadi mi nilikwanga sasa tuseme my life also like kuna tu na mbegu ya God with there I'm a born again Christian. So like hiyo time hadi nikigo through hizo bado kulikonga na kitu inaniambia we si wa hapa, haufai kufanya hivi. Like kitu inaniambia we soma, naambia we soma. Unapata hadi nikiingia let's say momori wangu tunaingia mission, au napatanga wanaanguka mtihani, lakini mi niko tu yaani sisomangi, lakini unajua kuna wale wasomangi but ikifika kwa mtihani tu do iko fine, yaani wana perform fine, tuna perform tu, unapata tu uko poa. So mi nilikuwa na perform mingi but most of the time nimekuwa hadi sikwangi chuo, I'm not attending. So hii time yenye nikakalianga tu fourth, Then nikamalizanga chuo na nikapata tu marks poa.
Halo, ulipita?
Niliperform poa. Yeah, niliperform poa. But sasa hiyo time sasa nimekam nikamaliza pia fourth, then unapiga pia hesabu ya kuingia uni, hakuna do, alafu na ile sasa umemaliza fourth, unaona ni mtu mkubwa. Sasa hapo ndio pia I got pregnant, nikapata ball.
Huyu mwenye alikupea mimba, tupee story, mlipatanaje? Alikuwa mtu aina gani?
Ooh, yo, sasa
Umemaliza form 4, uko na certificate ya form 4?
Niko na start ya fourth.
Sasa uko na certificate ingine ya maisha.
Ya maisha sasa, hapo ndo naanzia life. So unajua tu mi ni mtu vilabu, I go partying and everything. Sasa there was a day nikaenda kilabu nikameet na huyu msee, and then it happened huyu msee ni msee tu wa mtaa, but ni ile yani unajuanga kuna wale wasee wa mtaa, wasee tu ni donga ako na do tu, alafu amekaa mklabu, alafu mi nikasema hapa siwezi lalisha, hapa ni tukaanza sasa tukaanza kudate na huyu msee. We started dating and like we dated for 2 months, yeah. And then alikuwa tu msee mpoa, alikuwa ananijenganga do, as in tu hadi sasa huo msee ndo alifanyanga hadi nikachorea mamuri wa mtaa, hadi mamuri wa mtaa akaanza kusema unaringa.
Juu umeingia ka class.
Eh, nimeingia ka class. So unajua hapo kulikuwa do, hapo kuna mafuta, hapo huwezi lalisha. So alafu ni ile nimemaliza chuo, I'm young, sijui mambo na kutumia ma protection hizo. And then sikuwa najua ni msee anataka kunimess life yangu.
Dry fry.
Bas. Sasa hapo ndio nikapatanga ball. Then nilipata ball, the first days hizo sasa venye mtu ujifeel, nikaanza kumwambia, he, kuna venye mi niko sasa. Ndio mjamaa sasa akaanza the first time aku anadia anasema kitu, akasema, "Okay, it's fine, chalea ndakuprovidea and everything." Sasa ball ikaanza kukua kubwa, ikafika 2 months. Sasa ndio sasa tu unajua miezi 2 sasa inaanza kuonekana. My mom ndio sasa anaanza kunikaza nyumbani. But there she was surprised venye nilipata ball. Hiyo kitu iliwa discourage as a first born. Na unajua venye unataka kutoa familia yenyu, wana expect watoe pale ghetto. Then unakam na mimba. Ai, babangu karibu aniue bana. Alisema, "Wa, umetumaliza. Yaani umefanya nini yani?" Alafu hiyo time ilikuwa yani ukipata ball ni kama umefanya kitu kubwa, like si poa, ni kaa dhambi. So huyo msee akaanza kuniambia, "We, iko sawa, mimi hadi ndakutoa home nikuoe." And then ni msee well to do off, akona kwake, akona do yake, hadi ni daktari, like nasema hapa sikumess mbaya, at least hapa ndasundwa. Ball zikaanza kukua kubwa, nikampigia simu, ni ile unampigia simu ashiki, story mob na kuignore. Then I asked, siku moja nikamwambia tu, "So niambie nini mbani unanipangia?" And then he opened up akasema, "But hiyo ball sioni kaa ni yangu. We kwanza ndio ni mdemu wa mtaa." Ati anaona ni kama na dozing na wasee wote, hiyo ball si yake. So huyu msee alikata hivyo ball, akasema, "Wewe, huyu mtoto akizaliwa labda apigwe DNA." Nikamuulizaje sasa, mbona mara ya kwanza ulikuwa unaitikia and then saa hii juu unaona ball imekuwa kubwa, sijui unaona ni responsibility mob, hautaki yani mtoi kulea mtoi ama shida ni gani? Yeah. Msee akasema huyu mtoi akizaliwa labda tu apigwe DNA. Akasema ni sawa. Sasa hapo ndo nilianza, hapo ndo sasa nikaanza kukeep my mom kakuwa saa my friend. Juu niliona hapa saa kimeumana, madhe tu ndo amebaki na mimi. So nikaambia mom, si ujaribu kuongelesha huyu mtu kwa sababu hiyo ndio hii ni responsibility yake, uone kunaenda aje, labda utamsikiza. My mom talked to her and he talked shit a lot of, aliongea shit kunihusu mbele hadi ya mama yangu. Na kutoka hapo my mom alimwambia tu nimekuachia Mungu. And then tukasema huyu mtu tutalea, lakini mi nilikuwa na ile akili, sasa mtoto amekataliwa, mbona nisitoe ball? Naleaje mtoi peke yangu?
Lakini ulikaza mpaka azaliwe.
Aje? Eh, ai, nilikuwa nitoe kabisa hadi nikaenda place ya kutoa.
And then those people hadi wao kutoa mimba wanakupatianga advice. Like they tell you like the reality. Wanakuambia ukitoa hii ball unaweza kufa, unaweza enda hivi na hivi. So ni wewe mwenyewe ukuwe careful. Unachuzaje? Mimi nikakaa chini nikasema wa mtoi ball ni manyori na labda mtoi tu, yani nikitoa mtoi labda sitaweza tena. Unaona, yani pia unakujongoniwa akili fulani. So like nikaachana na hiyo mission kabisa. Nikasema acha nilee mtoi. Kamba ya mbaya, acha tu nimweke. Sasa ndio ball ikakuwa kubwa, then I gave birth. After, imagine nimemaliza form 4. Imagine hadi sija enjoy life sana, nikapata tu ball. Nikazaa after 9 months. Pia hiyo time ya kuzaa kulikuwa kugumu, hosi zimegomwa, like everything was so hard. Alafu na nile mtaa ya home. Imagine unazalia hapo kwenyu, like mabro wako wako hapo, unaona si situation poa, si kitu.
Naona unaonekana mtu mwenye umesomeshwa vizuri.
Yeah, alafu pia mtaani ile pia watu kukubonga. Anazalia kwao. No, yaani unajipata uko na stress na hadi si poa kwa msee ako na ball. But life has to move on.
Life has to move on.
Nikaiweka and then nikazaa, nikapata mtoi kijana and now ako 4 years and I thank God because of him.
Wow. Wow.
Yeah, namlisha, nimeweka life poa.
Wow.
Yeah, I thank God.
So niko sure kwamba kuna mahali ambapo ulikuja ukaingia exile kidogo.
Yeah, okay.
Labda tu utaje kidogo nini ilifanya ukaingia exile kwa miaka 3 ambao umekuwa nje.
Okay, hiyo time sasa nikiwa hapo form 4 ndio pia bado tulikuwa tunaingia site, tunaingia hivyo, tunaenda tunaitanga, yani tunaingia mboka.
Mboka, wacha tuseme mboka.
Tunaingia mboka, tunaitanga mboka. So hapo nikiwa form 4, there was a time sasa tulikuwa na machali wawili hivyo tu, tulikuwa tunaingia na senke sisi, tunaingia site na senke. Sasa tukaingia, tukaingia this time tukaingia hii side ya Huruma. So si tulikuwanga watu wa night shift. So mimi nikaingia, tukaingia nduthi wase wawili na mimi. Sasa ni ile tukapatananga na mokoro kwa rodi. Alafu ni ile kabla uingie site kwanza una nini? Unakunyonga madawa ni ile. Unajua saa ingine bado unakuanga na huruma ni ile.
Zinakupea ile?
Huyu ni nani ufai kufanya hivyo. Sasa ni ile ukishazitumia hivi, hakuna mtu atakwambia anything. You can do anything. Utatoka msee yoyote, yani wewe utafanya kitu yoyote. So hiyo tukiingia hivyo Huruma, tukapatana na mokoro. Huyo Moroko alikuwa na kibenje. Sasa ni wale machali wana grabingi, alafu mimi nasunda. Machali sasa si ndio waligrab, walimtokanga tenje, walimtoka kibenje, mokoro akaanzanga kupiga nduru. Mokoro kupiga nduru ni nini? Ilikonga hapo masaa saa 10 hapo na ati saa hiyo masaa wasee wameanza kutokea. Mokoro kupiga nduru sasa si wasee wakaanza kutokea. Sasa si ndio sasa mnaanza sasa inakuanga mbio sasa hapo deresa kadere ndio afanye mambo. And then huyo chali mwenye sasa alikongana na grabbing wasi alikuwa anakanga katikati, alafu sasa ndio mimi niko nyuma ananijenga. So hiyo time hiyo hapo hivyo hiyo design ya kutoka Siaka mimi nikaangushangu. Yeah. And then hao pia hawakuponea. Wakatereza, sijui hiyo ilikuwa tu siku yetu ya kushikwa. Wakatereza, wakaangukanga hapo hivyo kwa lami. Sasa mob ianze kuwachukulia. Alafu mimi husema new thank God nilikuwa mdem. Yeah, the people yani waliniweka kando, mimi nikapelekwa stage, lakini sasa machali sasa unajua sasa hiyo hakunanga story nyingine. Walipigwa wakamanyoria hapo na hiyo nduthi yao wakachomangwa nayo. Ni story hadi inajulikana by the way. Walichomwa nayo, alafu sasa mimi ndo sasa nikaingishwa hivyo stage. Nikaambiwa Mokoro pia akaitwa, nikaambiwa Meja. Alafu unajua sasa, acha tu nimseme Meja. Meja ni msee tu wa mtaa, alafu unajua ni msee alikuwa anatujua. Aliniambia Shanti ni uingie mtini, uingie exile, ama sasa nikipatana na wewe sasa na kuondoa.
Shanti, Kuingia exile, wacha tukatie hapo, utatuambia exile ulienda kufanya nini, maisha yako ya exile kwa miaka 3 ilikuwaje? Shanti, for now, Shanti, ni nini ambacho unajiandaa mtaani kufanya?
Okay. Mi nimekuwa exile, nimecome back home, but naona bado life ni ile ile venye niliacha wasee pia, but pia nimepata wasee, kuna wasee wamereform, kuna wasee wako wameingia rumande, wengine wameshikwa, na kuna sasa wasee tu unapata life yao imeendelea. But mi venye nimecome home kimimi nimeona siwezi tulia huku, juu nikitulia huku naona ndarudi ile life yenye nilikuwa. So like I just came back and then I started on myself. I started a project and nimeanza prepare and I want to go back. I want to go to Qatar yani.
Qatar.
Nataka kwenda kufanya huko mboka, nijitume huko. And I started the process na everything, kila kitu yangu iko nje, like visa imetokea, good conduct, CV and my contract also for 2 years imetokea. So what I'm remaining with ni tiketi ya ndege tu. Kasi tiketi ningekuwa nishaingia.
Hii tiketi ya ndege ni pesa ngapi?
Tiketi ya ndege nimebakisha tu 60K tu. 60K peke yake Niland huko.
Ulando huko. Nikuulize, wewe unaonaje ukienda ama demu wengine, unafeel aje mademu wenye unaona kwa mitandao tukiwafanyia interview wenye wamekuanga kwa crime, wewe unafeel aje?
Yeah.
Unaweza wasaidiaje wewe kwa saizi mtu akakusaidia?
Okay, mi nasema like au madem, like mi nasema hii kuingia exile it helped me kwa sababu unaingia huku unapata yani unakaanga yani unajijua, like them you see like nikawa bado hawajajijua, like they don't know what to do.
Yes. Yes.
Unapata bado mdem sahii atapata do, mtu atamsaidia, but ni ile ako mtaa anaingia anashika anaingia kwa madrugs, unapata do yote imeingia ameimalizia kwa drugs.
Yes. Yes.
But ni msee akiwa focus, unajua kenye utafanya, unajua uko na hii aim, nafaa kufanya hivi hivi, unapata tu umejipanga.
Yes. Yes.
So mnaweza sema tu au madem, like I don't know if someone just, kama tunaweza fungua yani kitu tu ya kusaidianga madem juu life ya ghetto hapana, nimeona bado ija change. Kuna venye tu kuko kuna yani kuko venye tu kukukaa kitambo.
Yeah.
So like if they don't get help, mi kama sahi imagine nikiingia exile sikuwa nimeacha kitu inaitwa ori, sijui ori.
Okay.
Mi nakaa mnapata napigwa introduction na kuingia kwa ori, ai nasema wa nikiingia hapa hivi ndarudi pale penye nilikuwa, ni ndio staki.
Yeah, sure. Wow. Wow.
Yeah, so like if you can just open a foundation like to help wase, to help madem, yani wakuwe tu reformed kabisa, they get help, like itakuwa fine. Juu mi nakam hivi mtadi wase wanastuka, wase tulikuwa tunaendanga nao crime na hadi watu wananiambia naringa, na sikuringa, ni ile siwezi rudia zile vitu za kitambo, unaona?
Yeah, umeamua kuchange.
Nimeamua kuchange. Mtu anakuambia ati yetu ingie ingie hivi hivi, like zi haiwezi, haiwezi.
So Shanti, saizi unataka hii 60K, unatakaje ndio uende majuu?
Yeah. Yeah.
Unataka kuambiaje haja jamaa wenye anakuongelea saizi?
Okay, mi naambia tu msee tu yoyote anani watch tu and you just feel like you can just help this girl asirudi place yenye alikuwa, nisirudi ule Shanti wa kitambo. Like hadi hiyo name yangu nilikuwa nimeichange. Sasa niwaambia watu waniite na my real name, mi naitwa Masi. Like nisirudi huko, you can just, I'll be thankful manze. Mi ndashukuru sana unipiga support. Hata kama ni msee tu ataamua kunisaidia, alafu nikiingia job nimjangange hizo do, I'm willing to do that.
Wow.
Yeah, mi bora tu nisikae mtaa. Like I just feel like sitaki kukaa mtaa.
Ukitaki kukaa huko.
Yeah.
So my guys, mimi ningependa kama kuna msee pale nje na amependezwa na story yake Shanti, si lazima umpe hiyo do. Enda pale muite, mwende, enda umsaidie kukata ticket. It's only 60,000 anahitaji.
Yeah.
Na niko sure kwamba kwenye Tales by Titus 254 tumekuwa tukitransform life, tumekuwa tukiimpact life.
Yeah.
Huyu msichana amelia, ametoka exile juzi. Saizi anataka kwenda majuu.
Yeah.
Jamani, kila kitu iko so ready.
Oh, ready, yeah.
Mimi ningependa kama uko hapo nje, huyu msichana tusimpoteze.
Amekuwa kwa kundi ambazo kidogo kuna vitu ambavyo hajataja sana, lakini ni msichana ambaye amekuwa into crime. Hiyo miaka 3 ambayo amekaa in exile, ali have kuchange na haijakuwa rahisi kwake.
Right.
So kama uko pale nje na umefeel story yake, manze 60,000, acha tuweze mwite, mpeleke, mwende booking, a book ndege aende, wacha aende kule na aende asaidie wenzake ambao wako ghetto pia.
Yeah.
So guys, nataka tupe nambari yake ya simu, unaweza mfikia, document zake zote ziko. So uko na good contact, visa, passport, contract, CV,
Yeah. Yeah. At the contract. Yeah. Yeah, everything is out. Only the ticket, guys.
only the ticket.
Yeah.
Tupe nambari yako ya simu.
Okay. Mimi utanipata kwa nambari yangu ya simu ni 07 12 58 49 64.
Rudia tena.
078 0712 58 69 0712 58 49 64. And you can find me on social media at Mercy Shanti.
Mercy Shanti.
Yeah.
Majina kamili yenye italeta kwa hiyo namba?
Jina italeta kwa hiyo namba ya simu ni Mercy Kachea Wakala. Yeah, Aluya.
Mercy Kachie Wakala.
Kachea Wakala. Yeah.
Da, Mercy, asante sana kuweza kushare na sisi story.
Yeah.
Niko sure kwamba ukirudi time nyingine utatupigia story exile ilikuwaje miaka 3.
I have a lot. Yeah, exactly. Okay.
Tutakuwa tukireveal saa hizi, hatutaki tujue hiyo exile ilikuwa wapi, lakini niko sure kwamba riba ambayo inakuja utakuwa ukishare na sisi maisha ya exile for 3 years ilikuwaje.
Yeah. So challenging also.
Umesema nambari ya simu tena ni
0712 58 49 64.
majina yenye italeta
Yeah. Mercy Kachea Wakala.
Mercy Kachea Wakala aka Shanti wa Kayole 1960.
Kachea Wakala. Shanti Wakayole. Yeah.
Asante sana mama, imekuwa so amazing kuweza kuisikiza story yako, na niko sure kwamba kuna Mkenya mmoja au wawili ambao watakushika mkono waweze kupata ile transport ya kuweza kufikisha majuu Qatar, uweze kwenda kubadilisha maisha yako, ya mtoto wako na wazazi wako.
Okay, guys. Yeah. Yeah. And my family. Okay.
Kama firstborn ungali na chance ya kuweza kuchange maisha ya familia yako.
Yeah.
Right?
Okay.
To my viewers, imekuwa so amazing. Kama unaweza kuguzwa na riba yake, nambari yake ya simu ndio nimeweka pale kwa kona, unaweza mfikia Mercy, muweze kubonga, uweze kumsaidia aweze kwenda majuu, angalau wenzake pia waweze kuona maisha yake imeweza kutransform na kuweza kuchange. Pia wao waweze kutamani kukuwa na maisha kama yake. So nasema ni asanti sana kuweza kuisikiza story yake kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati leo hii. Story yake Mercy aka Shanti all the way from 1960 Kayole.
Shanti. 60. Yeah.
Tumefikia tamati.
Okay.
Tukutane kwenye next episode. Kwa heri.